Ni kocha mkuu pia wa kikosi cha Young Africans, si mwingine ni Hemed Miloud. Of course ni mmoja kati ya makocha ambao wamekuwa wameaminika ghafla sana na mashabiki wa Young Africans, wanachama na wapenzi wa soka la Tanzania kwa CV yake jinsi ambavyo ilivyo. Of course ni kocha mwenye CV kubwa, kocha ambaye alishawahi kufika katika fainali ya CAF Champions League. Of course kocha ambaye ametoa makombe mengi, ni kocha ambaye of course ana vitu vingi sana vizuri ambavyo kimsingi ni kwa namna moja ama nyingine tunaona ni jinsi gani ambavyo amekuwa ndani ya kikosi cha Young Africans na vitu vingi vimekuwa kwa upande wake. Of course pia anasema kwamba anajisikia pleasure, anajisikia pia faraja kuweza kufanya kazi na kikosi hiki cha Young Africans, moja kati ya vikosi bora, moja kati ya timu bora na timu kubwa barani Afrika. Of course hayo ni mambo mengi ambayo alikuwa ameyazungumzia so far. Akazungumzia pia juu ya project yake na maandalizi yake katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, katika kuhakikisha of course Young Africans inakuwa timu tishio, inakuwa timu tishio kwa namna moja ama nyingine. Na ni tukirejea nyuma tulipata kusikia pia taarifa yake ama tulipata kusikia pia kauli yake akisema kwamba kitu pekee ambacho anakipenda yeye kama kocha katika kikosi chake ni kuona timu inashambulia kama vichaa. Of course ile tunasema ni crazy attacking, ni ule mashambulizi yale ya mfululizo, yani mashambulizi ya mara kwa mara, na ni kitu ambacho of course amekuwa akikihitaji. Always anaamini mpira ni mchezo ambao unaamuliwa kwa magoli. Mpira ni mchezo ambao unaamuliwa kwa magoli, na ndio kitu ambacho kinatafutwa ndani ya dakika 90 timu iweze kupata ushindi, na timu haiwezi kupata ushindi ikiwa tu pengine itakuwa katika focus tofauti, itakuwa katika mazingira tofauti. Tunafahamu vizuri uwezo wa Hemed Miloud, tunafahamu vizuri of course quality aliyokuwa nayo na vitu vingi ambavyo yuko navyo. Ni moja kati ya makocha ambao no doubt ni great kocha, capacity kocha of course amekuwa akionyesha uwezo wake katika namna nyingi tofauti tofauti.